Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nukta vitatu mkutano kwa matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mjukuu wake Tiffah Dangote, Tiffah Dangote, binti Nasibu kichwa akiitwa na Mama Dangote hivyo, anaitwa Princess Latifa au Princess Tiffah Dangote. Kama tunavyosema na mtoto huyu bana ndo hivyo katimiza miaka 8 siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8. Tunasema kwamba happy birthday to you, mtoto mzuri, mtoto wa Diamond. Mama Dangote pia anajivunia kweli kweli haka katoto anakapenda pia kwa sababu ndo mjukuu wake wa kwanza. Wale wengine hata kama wapo, Mama Dangote sidhani kama atashaye kuwaona, sidhani kama ashaye kukutana nao na kuwaona kwa macho. Ila kuna yule mmoja ambaye Diamond alisema kwamba Mama Dangote alitumwa kwenda kumuona. Japokuwa sisi hatujawahi kumuona, ila Mama Dangote ndo alimuona. Lakini yule wa Mwanza sidhani kama Mama Dangote anamfahamu au ashaye kumuona. Sasa ameweza kuposti hii video kwenye page yake ya Instagram ya Princess Tiffah akiwa katika muonekano safi safi, akaja kwamba binti Nasibu kichwa Latifa Princess Tiffah pela kamtagi na Diamond Platnumz. Wasema kwamba Tiffah amefanana mno na bibi yake, yani ni Bi Sandra mtupu. Mashallah, mashallah, Mungu amtunze pacha wa Mama Dangote, tunakupenda sana. Wasema pia kafanana na marehemu bibi yake upande wa mama. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti mamake Zari the Boss Lady. Maanake mtoto kafanana na mabibi zake wote. Wasema binti huyu ataja muua mtu jamani. Atakuja kuua watoto wa watu. Kanazidi kuwa karembo jamani, tabia kama za anti yake Esma. Wasema waliosema Diamond hazai, huyu ni nani jamani? Copy and paste. Wasema kwamba mke wangu anakuwa kwa haraka sana. Esma mtupu kabisa. Nilitaka kusema kitu kuhusu haka toto lakini Mungu ameniambia nikae kimya. Wasema du, binti anakuwa chapu, sio muda anapokea kitukuu Mama Dangote. Muda si mrefu utaenda kupokea kitukuu. Wasema kwamba huyu Tiffah ni Papa's Diamond mtupu, yani wanafanana mpaka wanafanana tena, yani wanafanana hadi sio vizuri, wamefanana kweli kweli. Wamefanana hadi sio vizuri. Mambo ni mengi kweli kweli. Wasema kwamba ja happy birthday to you, binti huyu atakuja kumuua Nasibu. Wasema kwamba Esma jamani, atakuwa asemaje huyu? Mashallah, Princess Tiffah amekuwa sasa, amekuwa mkubwa, kazaliwa tunamuona hivi, umekuza mwaya. Hongera sana Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa mtoto mimi mara nyingi naosemaga anafanana na Elizabeth Michael, huyu ni shabiki. Sema yani huyu mtoto Diamond angemkataa walahi lingemkuta jambo. Angesemaga si mtoto wake Diamond tusingekuwa naye mpaka leo hii. Wasema kama mmefanana sana mno mjukuu wako jamani, Mama Dangote, una binti mzuri, anavyozidi kukua ndio anazidi kuwa mrembo zaidi. Happy birthday to you. Wasema hivi Nasibu, ukimwona Tiffah unajisikiaje kwanza? Kafanana na Esma. Wasema simba wa mbuga ya Tandale, hongera bibi pacha wako Tiffah Princess. Nakapenda sana katoto, nakapenda kweli kweli. Yaani mimi nikikaona tu hivi moyo wangu ni kwatu. Kwa hiyo akikaona Katifa moyo wake ni kwatu, anafurahia kweli kweli, anaenjoy. Kwa hiyo anakapenda. Nasema kwamba I really love you, nakupenda sana Tiffah, Tiffah Dangote, nakupenda sana. Watu wengi wanakapenda sana katoto kwa sababu inaonekana kwa ujanja ujanja wake jinsi kanavyokaa, basi wanafurahia kweli kweli, wanakapenda, wanafurahia sana. Tiffah Dangote, Tiffah Dangoenga, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Nasema kwamba du, Zari the Boss Lady ana mtoto mzuri jamani, hadi raha. Yaani katoto kako safi, katoto kako poa, nakapenda sana. Wanasema kwamba jamani, Zari the Boss Lady hafanyi party yake ya kumkumbu ya kuzaliwa ya huyu mtoto mpaka itakapofika tarehe 8, kwa sababu huwa wanashare, wanatofautiana siku mbili tu na mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady ambaye ni Pinto. Mara nyingi of course huwa anafanya hivyo. Unakuta Zari anashindwa kufanya party ya moja moja anaamua kumsikilizia kwanza, inafika mpaka tarehe 8 ambao pia mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye ni Pinto naye pia anakuwa anatimiza siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo wanakuta wanafanya party kwa pamoja, party after party party. Wasema Dangote, mjukuu wako huyu hapa kipenzi. Happy birthday to you Princess Tiffah. Kipenzi chetu tarehe 6 ndo leo jamani, na leo ndo siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Lazima tumpe maua yake ingali bado mtoto yupo. Wasema kwamba my Queen Latifa, kama tadinu tadinu, kama naona wahuni watakavyomfanya huyu mtoto. Babake aliwafanya sana dada zetu, na yeye sasa ni wakati wake. Sasa muona watu wote wanataka kumlipiza Tiffah jamani, wakati wengine hata kumuona tu hamtakuja kumuona. Wasema kwamba ti wangu mimi chui mwenyewe. Wasema kwamba sina neno la kuongea, huyu mtoto anakuwa jamani. Wasema kisula cha bibi sasa jamani, wamefanana sana na babake. Mashallah binti Nasibu, my beautiful queen. Ila Latifa kanakaza sana mikono, kanaonekana kamekomaa wakati bado katoto kadogo. Asema little princess, she looks amazing like her mother. Asema my daughter birthday twin, happy birthday to you, Princess Tiffah wa Queen. Wasema Sandra mdogo namuona mama Nasibu Junior kwa mbali. Mashallah, kamekuwa katoto kenyewe, kamekuwa kweli kweli, kanapendeza sana, kamekuwa na kanapendeza kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa kwamba Diamond ameshakuza sasa, ameshakuza mtoto mkubwa. Mtoto amenoga kweli kweli, na mtoto ni mkubwa hadi sio poa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio kuna, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha daily.